Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Naam, tuendelea na silsila zetu za istiqbal shahr Ramadhan, tukisoma risala inayoitwa Istiqbalu Shahr Ramadhan ya Sheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullah ta'ala. Tumefikia leo darsa ya 6. Sheikh anazungumzia kuhusiana na kuthubutu kwa mwezi wa Ramadhani. Vipi unathubutu mwezi wa Ramadhani? Sema Sheikh rahimahullah ta'ala, كذلك أيضا من الأمور الهامة في دخول رمضان بما يثبت دخول رمضان. Katika mambo muhimu sana ambayo kwamba ni yafahamike katika ule wa Ramadhani kuingia au kabla Ramadhani kuingia, ni jambo la vipi mwezi wa Ramadhani unathubutu au unaingia, au vipi inathubutu kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Innahu yathbutu dukhuluhu bi shahadati rajulin muslimin. Asema shekhe, huthubutu kuingia mwezi wa Ramadhani kwa kushuhudia mtu mmoja Muislamu au shuhudia mwezi. Ayu muslimin yashhadu billahi annahu ra'a al-hilal al-bariha, Muislamu yote ashuhudie kwa Allah tabaraka wa taala, ni kwa kuapa kwa Allah tabaraka wa taala kuwa, au ashuhudie kwa Allah, yani kumshuhudiza Allah tabaraka wa taala kuwa yeye ameuona ule mwezi jana usiku wake, yani usiku wa ile siku. Fa innahu idha urifa hadha, likijulikana hili lazima siyam, italazimu watu kufunga. Ikijulikana kwa kuna mtu ameuona mwezi na akashuhudia akautoa ushahidi huo kuwa yeye ameuona mwezi na ni Muislamu mtu mwenyewe, basi italazimu watu kufunga. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30. Fungeni kwa kuonekana huo mwezi na mfuturu na mfungue saumu zenu kwa kuonekana huo mwezi, na endapo mtatandiwa na mawingu, yani mawingu yatatanda, yani msiweze kuona mwezi, fa akmilu al-iddata 30, basi kamilisheni idadi ya ule mwezi, mukamilishe idadi yake 30, kisha ndio kama ni kufunga mfunge baada 30, au kama ni kufungua mfungue baada 30, endapo mwezi hautaonekana kwa kutegemea mawingu. Nasema yani akmilu iddata ash-shahri 30 yawma, kamilisheni mwezi 30, siku 30. Tayib. Naam, asema Sheikh rahimahullah ta'ala, lidhalika fa innahu tujzi'u ar-ru'yatu amman yakununa ba'da al-balad alladhi ru'ya fihi. Asema kwa hiyo kule kuonekana kwa mwezi kunawatosheleza ile miji iliyoko baada ya ule mji ulioonekana mwezi. Mji fulani umeonekana mwezi, kwa hivyo ile miji iliyoko baada yake yote inatoshelezeka kwa kule kuona mwezi kwa mji huno, yani watafuata muono wa mwezi wa mji ule ulioko mbele yao, yani ile miji iliyoko nyuma yote. Wadhālika annahu idha ru'iya al-hilalu mathalan fi Pakistan au fi al-Iraq au fi al-Kuwait au fi al-buldan allati hawlana lazimana nahnu as-sawm. Asema na ufafanuzi wa hilo ni kuwa endapo mwezi utaonekana mfano nchi ya Pakistan au nchi ya Iraq au nchi ya Kuwait au kwenye miji iliyoko kingizani mwetu au nchi zilizoko kwenye kingizani mwetu, basi itatulazimu sisi kufunga. Yani shekhe ni Msaudi, yuko Saudia, azungumzia hayo. Naam, itawalazimu yani wao wafunge. Lianna ash-shamsa, kwa sababu wasema jua taghibu indahum qablana, kwa hiyo nchi hizi alizozitaja jua huchwa kabla yao, yani kabla Saudia. Wa idha kana qad thabata al-hilalu indahum bishahada fa innahu yalzamuna as-sawm, ikiwa mwezi umethubutu kwao kwa ushahidi wa mtu aliyouona, basi itatulazimu sisi tufunge. Wa idha thabata al-hilalu indana bishahada, sasa mwezi umethubutu hapo Saudia kwa ushahidi wa mtu aliyouona, fa innahu hina idhin yalzamu man wara'ana as-sawm, Itawalazimu wale walioko nyuma ya Saudia, yani ambao kwamba jua kwao linakuchwa baada ya Saudia kuchwa jua, itawalazimu wao wafunge. Fayalzamu Misra والدول الإفريقية الصوم. Asema itawalazimu dola ya Misri na dola za Afrika, kwa sababu ziko nyuma ya Saudia, dola za Afrika zote zitawalazimu wafunge na ule mwezi ulionekana Saudia, kwa sababu Saudia iko mbele yao. Lianna hadhihi ad-duwal, sema kwa sababu hizi dola, yani Misri na dola za Afrika, inma taghibu ash-shamsu indahum ba'dana, jua kwao hupotea na hughibu baada ya jua kupotea nchi ya Saudia. Naam. Na Sheikh, yani hii ni kauli imejengea kwa kuwa kila nchi ambazo kwamba yani nchi fulani ikionekana mwezi, basi zile nchi zote ambazo kwamba jua kwao huchwa baada ya jua kuchwa kwenye ile nchi mwezi ulionekana, basi zile nchi zote zitabidi zifunge kwa ule mwezi uliona nchi ile. Yani imegawanya hivyo. Au hiyo kauli yeye ameshika kauli hiyo Sheikh rahimahullah ta'ala, Sheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi. Naam, na kuna kauli nyinginezo. Sema Sheikh rahimahullah, hadha huwa alqawl alhaq fima ara, hii ndio kauli ya haki kwa kulingana na muono wangu au ninavyoona mimi. Wa hunaka min almuslimina man yaqulu innahu idha ru'iya fi baladin, na wako miongoni mwa Waislamu wanaosema kuwa mwezi unapoonekana kwenye mji wowote ule, lazima jamii almuslimina, itawalazimu Waislamu wote an yasumu ala tilka ru'ya, wafunge kutegemea muono huo wa mwezi. Walakin hadha alqawlu, lakini yasema Sheikh kauli hii qabla an yatabayyana anna al-ardha takhtalifu fi al-matali', kabla itubainikie kwa ardhi imekhtalifiana kwenye yani kulingana na matali zake. Kwa hivyo kauli ziko mbili hapa alizitaja Sheikh. Kuna wanaosema kwa mwezi unapoonekana Waislamu wote ulimwenguni wanawajibika kufunga, na hii kauli Sheikh hajaishika kauli hii, na kulingana na mtazamo wa Sheikh Ahmad an-Najmi asema kauli hii ilichukuliwa na ilishikwa wakati ilikuwa haijabainika kuwa ardhi sehemu zinatofautiana kulingana na matali. Naam, hiyo ni kauli ya kwanza ambayo kwamba Sheikh hakuishika. Na kauli ya pili ambayo kwamba ndio ameishika Sheikh rahimahullah ta'ala ni kuwa kutagawanyika mara mbili. Nchi imeona mwezi, zile nchi ambazo kwamba jua kwao huchwa kabla ile nchi iliona mwezi, hawa hawatufunga kwa mwezi wa nchi hii. Lakini zile nchi ambazo kwamba kwao jua lachwa baada ya ile nchi iliona mwezi jua kwa ile nchi iliona mwezi huchwa mbele jua kwake kuliko zile nchi nyingine, basi nchi zote hizi ambazo kwamba kwao jua huchelewa kuchwa kuliko nchi ile iliona mwezi, itawawajibikia wao wafunge na mwezi wa nchi ile. Kwa hivyo amegawanya hali, yani sehemu mbili. Kiona mwezi, zile nchi zilizoko nyuma yake zote zitafunga kwa mwezi wake, lakini zile nchi zilizoko mbele yake hazitofunga kwa sababu ya nini? Ikhtilaf al-matali'. Hii ndio kauli ya Sheikh rahimahullah ta'ala, na akapigia mfano kwa mfano Saudia ikiwa na mwezi, basi nchi ya Misri na nchi za Afrika zote zitawajibika kufunga na mwezi wa Saudia. Na ni kauli mbili na zote ziko na ulama, na Sheikh amerajisha kauli hiyo. Naam. Asema Sheikh rahimahullah ta'ala, waqad kana an-nasu yashukkuna fi hadha al-ikhtilaf qabla an ta'tiya al-alatu allati tubayyin dhalik. Kuna watu au watu walikuwa wakishuku kwa kuna mambo ya ikhtilafu al-matali' kabla hazijakuja hizi ala na mashini zilizokuja kubainisha hilo. Lakini asema amma al-an, ama sasa fa asbaha al-amru dhahiran wa wadiha, hali imekuwa ama hili jambo limekuwa dhahiri na liko wazi kabisa. Lianna kulla baladin la budda an yu'rafa al-ghurub fiha, kwa sababu kila mji la budda, hakuna budi kujulikana jua huchwa saa ngapi ndani yake. Wayurafu dhalika al'an bilidhaati was-saa, sasa hujulikana hilo kwa nini? Kwa matangazo, kwa nchi fulani itakuchwa jua saa fulani na nchi fulani, na matangazo imeenea, na pia kwa wakati na saa, imewekewa wakati na hii saa zilizotolewa sasa. Asema fa asbaha ikhtilafu al-matali' amran mutawatiran wa ma'luman bidharurati likulli ahad, kule kutofautiana kwa matali, yani kwa kuchwa jua Ni jambo ambalo kwamba limeenea kujulikana kwake na linajulikana kwa kila mtu, yani hakuna mtu aweza kupinga kwa kuwa nchi duniani zinatofautiana kwenye kuchwa kwa jua. Tayib, lidhalika ndo akajengea kauli yake na hili kuwa nchi zote zinaokuchwa jua nyuma ya hii nchi iliyo na mwezi zitawajibika kufunga kwa mwezi wake, na zile ambazo kwamba jua kwao huchwa kabla ya ile nchi ambayo kwamba iliyo na mwezi hawatafunga kwa mwezi wa nchi ile. Naam, hiyo ndio kauli rajisha Sheikh rahimahullah ta'ala. Idhan asema Sheikh, idha kana alhilalu qad ru'iya fi balad, endapo mwezi utakuwa umeonekana kwenye mji au kwenye nchi, falbuldanu allati ba'da dhalik, ile miji iliyokuja baada yake, yani iliyoko nyuma ya hii nchi iliyo na mwezi, yalzamuha siyamu litilka ru'ya, zitalazimikiwa kufunga kwa muono ule wa mwezi, allati taghibu litilka ru'yati allati taghibu shamsu fiha ba'da tilka albuldan, muono wa nchi ile ambayo kwamba mwezi au jua kwao huchwa kabla ya ile miji mingine kuchwa. Yani kule jua lishaingia, huku bado jua yani lishapotea, huku nchi nyingine jua halijapotea. Kwa hizo nchi zote zitafuata muono wa mwezi wa nchi ile ambayo kwamba jua kwao limekuchwa kabla yao. Naam. Asema Sheikh rahimahullah ta'ala, walakin ar-ru'ya, lakini huo muono sasa wa kuona mwezi ni vipi? La budda an takuna ru'yatan basariyya, hapana budi uwe ni mtazamo na muono wa macho, watu waone kwa macho ule mwezi, yani adiya, macho ya kawaida mtu aonee, walaysat bil ala, wala sikujulikana ule mwezi kwa nini, kwa mashini hizi. Ama idha kanat bil ala fala yu'taddu biha, ikiwa ni kuona kwa ala na mashini hizi, basi hilo halizingatiwi kwenye nini, kwenye kufunga au kufungua. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kulingana na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna ummatun ummiya, sisi ni umma ummiya. Yani akatafsiri mbele maana ummiya, sema la naktubu wala nahsubu, hatuandiki wala hatuhisabu, yani hatuandiki wala hatuhisabu, ndio asli ya umma hunu. Ash-shahru hakadha wa hakadha, kashiria Mtume alayhi salatu wasallam mwezi kukamilika ni vipi? Asema yani maratan 29 wa maratan 30, mara mwezi huonekana kwa 29 na mara huo mwezi ni 30 ikiwa haukuonekana. Naam. Kwa hilo ni jambo la mtazamo wa mwezi tumelimaliza kwenye kikao hichi. Insha Allah kwenye halaka inayokuja tutaendelea na maudhui nyingine kwenye risala kama hii. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.